Moja kwa moja tunaelekea kwenye ujenzi wa SGR Malampaka Simiyu. Katika kukabiliana na tatizo la wizi wa vifaa vya ujenzi wa reli ya kisasa SGR huko Malampaka wilaya Maswa mkoani Simiyu, mifumo ya kiusalama na fursa za ajira ni muhimu kuimarishwa. Matukio ya wizi wa vifaa vinavyotumika kwenye ujenzi wa mradi huo yakiwemo mafuta, saruji na nondo yameripotiwa tangu mradi uanze ujenzi wake miaka miwili iliyopita na kusababisha zaidi ya watu 30 kukamatwa na vyombo vya kiusalama. Watu 32 wamekamatwa wakihusishwa na wizi wa vifaa vya ujenzi wa mradi huo. Kesi 38 zimefunguliwa, watu 15 wamefikishwa mahakamani na watu 9 wamehukumiwa kwa makosa ya wizi wa vifaa vya SGR Malampaka, kulingana na uchunguzi wetu. Uchunguzi umebaini kuwa tatizo la umaskini ndiyo chanzo kikubwa cha uhalifu huo kutokea kwenye mradi, ambapo treni yake itakuwa na uwezo wa kutoka Maswa hadi Dar es Salaam kwa kutumia saa 7 hadi 8. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim amesema ili kukabiliana na tatizo la umaskini miongoni mwa vijana ni muhimu mazingira wezeshi ya ajira na fursa za kiuchumi ziimarishwe kupitia mradi wa reli ya kisasa huko Malampaka.
Hii reli ambayo leo nimeikagua kutoka kule mpaka hapo Badi na hata nimeingia hapa, ambayo inaendelea kujengwa, ujenzi wake ni wa viwango. Hii ni reli ya kimataifa ambayo unatoka hapa kwenda Dar es Salaam katika kipindi kifupi kuliko hii yetu ya zamani, na reli zote zitakuwepo, hii ya zamani na mpya zote zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tatizo la usafiri nchi hii halitakuwepo. Wananchi, hii reli inajengwa kwa ajili yenu. Hapa tunaposema tunapakia abiria na kushusha, wananchi, anza kujenga nyumba za kulala wageni mzuri. Jenga guest house hapa, jenga mahoteli hapa. Reli inapokamilika inaanza kazi, mtu anashuka hapa Malampaka anakula hotelini kwake, akiamua kulala kesho ataenda Mwanza. Sio lazima aende akalale Mwanza. Hebu ivuteni hii pesa ishuke Malampaka kabla hawajafika Mwanza. Jenga hoteli hapa. Huo ni ushauri wa bure. Ndugu wananchi, hapa tunapakia mizigo na kushusha. Nataka niwaambie halmashauri, agizo, tengeneza yadi ya kupaki malori yanayosubiri mizigo, yanayoleta mzigo hapa. Tenga eneo kubwa la malori yote yanayoleta mizigo yanasimama hapa. Linalotakiwa kupelekwa relini ndio gari liende relini. Malori yakikaa hapa kwenye hiyo yadi hiyo, kuna ajira chungu nzima. Wale makenika wale wote wale mtatengeneza malori yote yanayokuja hapa. Mengine yakija hapa yanaharibikia hapa hapa, fundi atoka Malampaka. Mengine malori yanakuja hapa ya waki indicator, ikitoka hivyo hivyo atakamata na trafiki, fundi wa umeme wa magari Malampaka. Mengine yanakuja hapa, mafuta yanaishia hapa, ili aweke mafuta kwenda kwake Burundi na wapi huko, lazima mjenge petrol station. Mafuta yapatikane wapi? Malampaka. Matairi yanakuja hapa, imepita kwenye lami we, tairi limekuja hapa limechoka, linabwaka hapa. Nani anaziba pancha? Malampaka. Gari linakuja hapa, tarehe za service zimeisha, wanahitaji filter na diesel na oil, inapatikana wapi? Malampaka. Mnataka nini tena? Sema tu, mnataka nini? Hiyo ndio fursa. Kwa hiyo wananchi, tunapozungumzia reli ina manufaa makubwa.
Hatua muhimu zinapaswa kuchukuliwa haraka, ikiwemo kutoa elimu kwa jamii ili kudhibiti vitendo hivyo vya uhalifu na wahalifu, kulingana na ripoti za uchunguzi. Vyombo vya kiusalama ni muhimu kuwatia nguvuni wahusika wote wa wizi wa vifaa vya SGR huko Malampaka. Vifaa vya kiusalama na vya kisayansi navyo vinapaswa kuimarishwa zaidi eneo lote la mradi wa reli ili kudhibiti wizi wa vipuri vya mradi baada ya kukamilika ujenzi wake.
Kukomesha kabisa ama matukio ya namna hii kutojirudia, Mimi kwa upande wangu nashauri, cha kwanza ni elimu kutolewa kwa wananchi juu ya faida ya mradi wowote unaotekelezwa katika maeneo yao, ili wananchi waumiliki kama mradi wao, si mradi wa TRC wala si mradi wa mkuu wa wilaya wala si mradi wa mkuu wa mkoa wala si mradi wa Mheshimiwa Rais. Elimu ikitokea kwa wananchi kwamba mradi ni mali yetu, kila mmoja atakuwa mlinzi wa mwenzake katika eneo lake. Kwa hiyo jambo kubwa na la muhimu la kukomesha haya ni elimu na kuhakikisha wananchi wanatambua mradi kama ni mali yao. Wakishatambua namna hiyo, huwezi ukasikia kuna wizi.
Mradi huo una jumla ya wafanyakazi 6771 na kati ya hao wafanyakazi 6210 ni Watanzania. Kamanda wa polisi wa kikosi cha reli Tanzania Sebastian Mbuta amekaririwa na vyombo vya habari akisema wizi wa vifaa vya ujenzi wa mradi huo ni lazima vikomeshwe.
Wito kwa Watanzania. Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba reli hii ya kisasa SGR ni reli ya sisi Watanzania. Ni vizuri kila mmoja awe ni mzalendo wa kweli wa nchi kuhakikisha kwamba reli yetu hii inalindwa ipasavyo, na kama kuna viashiria vyovyote vya uhalifu na wahalifu, basi kwenye maeneo haya wasisite watu kutoa taarifa kwa sisi polisi, ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahusika hao na reli yetu iwe salama muda wote.
Ripoti zinasema ukamataji dhidi ya magenge ya wahalifu na utoaji elimu kwa jamii ni suluhisho muhimu ya kudhibiti hujuma za miradi ya maendeleo nchini Tanzania.
Mimi kwa maoni yangu, kwa ushauri naotoa kwenye vyombo vya dola, naomba vyombo vya dola vichukue hatua kali za kisheria dhidi ya hawa wezi wa mafuta, yani tunawaita wahujumu uchumi.
Majina.
Wafikishwe mahakamani, hatua za kisheria zichukuliwe, basi wapatiwe adhabu, sababu wengine wana pikipiki zao binafsi wanazifanyia uhalifu kama ule, alafu wanajifichia kwa mabodaboda, na maana bodaboda wanatupaka matope. Kwa hiyo vyombo vya dola vinapowatia nguvuni, wafikishwe mahakamani, hatua kali zichukuliwe.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Chingira, ni mkazi wa Malampaka. Kwa ajili ya kusaidia na kukomesha kabisa hilo swala, nilikuwa natoa ushauri kwenye vyombo vya habari vya dola kwamba yeyote yule atakayehusika au atakayeonekana, iwe bodaboda wa Malampaka au Tanzania nzima mabodaboda huu mradi ulikopita, basi achukuliwe sheria kali juu ya kukomesha kabisa, kwa sababu mradi pia una faida kwenye nchi yetu na faida kwa nchi ambazo zimepitiwa na kata, hata kwa mabodaboda pia kwa ajili ya huu mradi, kwa sababu huu mradi utakapoanza kutumika, kuna watu watasafirisha mizigo kutoka Dar es Salaam watashusha Malampaka, na sisi bodaboda tutapata riziki kupitia hapo, tutasafirisha watu, tutasomba mizigo. Lakini pia cha mwisho kabisa na cha mno, nilikuwa naomba tu vyombo vya dola vinapotokea na vinapopatikana hali kama hiyo, basi waweze kupata kuwasiliana na sisi bodaboda, kwa sababu sisi ndio tunakuwa na asilimia nyingi kusafirisha watu, kupata upelelezi zaidi, kwa maana tunakuwa tunatuhumiwa mabodaboda wengine, lakini sio sisi. Unabeba mtu anaenda kuonekana kule ni mwizi, lakini sisi hatujui, kwa sababu ongezeko la watu ni wengi na sisi tutafuta hela na maisha ili tuende, tunakuwa na miongoni mwa hapo. Kwa hiyo vyombo vya habari vinapopatikana kitu kama hicho, mtu kakamatwa, basi wamchukue yule mtu, wafanye upelelezi, na ikibainika kweli yule mtu apatiwe adhabu kali.
Juni 14 mwaka 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kutoka Isaka Malampaka hadi jijini Mwanza baada ya kandarasi yake kutiliwa saini Januari 2021. Ujenzi wake umepangwa kukamilika mwaka 2025.
Kukamilika kwake kutaimarisha maradufu uchumi wa Tanzania iliyopo pembe ya Afrika Mashariki, kwa mujibu wa ripoti ya STV Online Media. Mradi wa SGR kutoka Isaka Kahama Shinyanga, Malampaka Maswa Simiyu hadi jijini Mwanza wenye urefu wa kilomita 341 unaogharimu shilingi trilioni 3.06 unajengwa kwa ubia wa kampuni ya China Civil Engineering Construction pamoja na kampuni ya China Railway Construction Corporation. Utakamilika Mei mwaka 2025. Hii ni STV.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.